Kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, piga vita na kuwafichua wakwepa kodi, wanaturudisha nyuma. Tulijenge taifa kwa pamoja, tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane kuwafichua wakwepa kodi wawajibishwe. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane kuwafichua wakwepa kodi TRA. Lipa kodi yako mzalendo Mtanzania. TRA.
Ningependa wanafunzi kwanza kabisa tujitambue na tujiamini. Sisi tulikuwa wanafunzi kama nyinyi. Chaka mchaka tumekimbia, fimbo tumechapwa, magoti tumepigishwa. Kwa chochote mnachofanya sasa hivi ni investment yenu kubwa sana ya baadaye. Kwa ni lazima kwanza mjitambue na kujiamini. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Viongozi wote mnaowaona sasa hivi walikuwa wanafunzi kama nyinyi. Haso zote mnazopitia, hamna mtu hajapitia, wamepita huku. So ni muhimu sana sana kujitambua na kujiamini, kwa sababu nyinyi ndo viongozi wa baadaye. Nyie ndo mawaziri wa elimu, nyie ndo mawaziri wa afya, nyie ndo mawaziri wa ujenzi, nyie ndo makamishina general wa miaka ijayo. Nina uhakika 100%, miaka 30 ijayo wengi wetu wa kada ya kwangu hatutokuwepo hapa, na itakuwa ni nafasi yenu kushika hatamu za kuliendesha taifa hili. Sasa tunazungumza habari za kodi. Kwenye kauli mbiu yetu tunasema kwa pamoja tunalijenga taifa letu. Na ni vizuri mkafahamu kwamba taifa la Tanzania, waasisi wetu walisema na tunarudia, litajengwa na Watanzania wenyewe. Na tunalijenga taifa letu kupitia msingi mkubwa ni kodi zetu. Kwa nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri wa kuwaelimisha wenzenu kwamba kama tunataka kujenga taifa lenye nguvu, taifa linaloheshimika duniani, tutalijenga sisi wenyewe kwa kodi zetu wenyewe. Kama mtu anatusaidia, atusaidie tu, lakini base ya kodi zetu tuwe nayo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo taifa litajengwa na sisi wenyewe. Tunasema kwa pamoja tunajenga taifa letu. Hebu tuseme wote kwa pamoja, 1 2 3. Kwa hiyo wenye kulijenga taifa hili ni sisi wenyewe. Ninatambua kwamba hapa kuna shule 50, ni uwakilishi mkubwa sana. Kama kila mtu atafanya nafasi yake, tunaweza kujikwamua na kuiletea Tanzania heshima. Kila mtu anapenda heshima duniani. Nisingependa niende Marekani nikisema Mtanzania watu wanaangalia vichwa chini. Ninataka, I want when I stand somewhere and I tell people I'm a Tanzanian, watu wainue vichwa kwamba ni nani huyu? Ni heshima. Tunaweza kuijengea nchi yetu heshima kwa kumotivate watu walipe kodi, kwa sababu kodi ndio itakayotupa maendeleo yetu. Na nimefurahi kusikia kwamba klabu hizi zinakusanya wanafunzi wa kada zote, sayansi, arts, music, mhasibu, wachumi, whatever background, which is very good. Ni kitu kizuri sana, kwa sababu kodi na yenyewe inaenda makundi yote. Tunasema kwa pamoja tunajenga taifa letu.
Mwalimu katika kazi yake anajenga taifa, polisi anajenga taifa, daktari anajenga taifa, injinia anajenga taifa, kwa sababu kodi haichagui mtu. Kwa hiyo mnafanya vizuri sana kuinvolve wanafunzi wa kada zote, wa background zote, kwa sababu pia na kodi yetu pia haichagui. Lakini pia tunazungumzia habari za maendeleo ya taifa letu. Nimesema kwamba taifa letu litajengwa na kodi zetu. Kila mtu katika nafasi yake ana wajibu wa kulijenga taifa letu. Lakini kuna mdudu mmoja ambaye lazima tumfahamu, ambaye anabomoa taifa letu, naye ni kukosa uadilifu. Kwa tunapopeleka elimu ya kodi, ni vizuri tukapeleka pia na elimu ya uadilifu. Mahali penye rushwa, ubadhirifu, hata hii kodi tunayokusanya haitaleta matukio chanya tunayoyatamani. Kwa tunapopeleka elimu ya kodi, tupeleke pia na elimu ya uadilifu kama wawakilishi wazuri wa elimu ya kodi. Kwa nafikiri itaanza na nyinyi wenyewe. Nilivyosema pale kwenye utangulizi, nyinyi ndio viongozi wa baadaye. Nyinyi ndio mawaziri wa baadaye. Tukienda na slogan hizi kwa pamoja, kwamba kwa pamoja tunajenga taifa letu na uadilifu mbele, tutapiga hatua. Kwa ni lazima kuzingatia uadilifu katika mambo yetu. Nimeambiwa mnakuwa na mada, kutakuwa na maswali ya changamoto ya papo kwa papo, na kutakuwa na kutangaza washindi waliokusanya risiti. Niwapongeze sana sana kwa kazi ambayo tayari mmekwisha kuifanya. Ninaamini kwamba sio kwamba mnaanzia hapa, tayari mmeshafanya kazi kubwa huko. Hapa tunakuja tu kuhitimisha. Na kwa hiyo nichukue muda huu kuwapongeza sana sana kwa kazi ambazo tayari mmeshaanza kuzifanya. Na niwashukuru walimu ambao wamefanya kazi kubwa kuwaandaa. Walimu tunawashukuru sana kwa kujitolea kufanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuandaa vijana hawa, sio tu kwa ajili ya changamoto ya leo, lakini kuwa taifa bora la kizazi kijacho. Lakini pia niwashukuru wafanyakazi wa TRA ambao wanafanya kazi pamoja na mkurugenzi. Hongereni sana kwa ubunifu. Nimeona ubunifu wenu katika kuendesha hizi tax club. Mkurugenzi amesema zilianza 2008. Tulipoanza haikuwa hivi, kila wakati naona maboresho, naona maboresho. Hongereni sana kwa ubunifu na muendelee zaidi. Na kwa kumalizia, naomba nitangaze sasa rasmi kwamba hafla hii imezinduliwa rasmi. Karibuni sana.
Na sisi kama wajuaji tuko hapa kuwajuza. Acha uwajuze.
Bwana moja kwa moja anawajuza kuhusu mapato yatokanayo na uwekezaji katika rasilimali. Hiki ni kipato chochote unachokipata pale unapowekeza rasilimali katika vitega uchumi mbalimbali kama vile hati fungani, hisa, ardhi pamoja na majengo. Basi mapato hayo ni yapi? Mapato hayo yapo mengi sana, kama vile faida itokanayo na bima ya maisha, gawio kutoka kwenye kampuni ya biashara au asasi zisizo za biashara, riba itokayo katika mifuko isiyo rasmi ya kustaafu, lakini pia faida halisi katika uuzaji wa rasilimali na kiasi kilichothibitika. Jamani, mjuaji hapa atawajuza kuhusu uwekezaji katika hisa za makampuni. Wajuze.
Kwa miaka karibuni Watanzania wengi sana tumekuwa tukijikita katika uwekezaji wa hisa katika makampuni mbalimbali. Wengi tunawekeza lakini tunakosa elimu. Acha niwajuze.
Wajuze.
Wawekezaji katika hisa wako aina mbili, kuna watu binafsi na katika makampuni. Tukianzia katika watu binafsi, endapo mtu atawekeza hisa zake katika kampuni iliyosajiliwa katika soko la mitaji la Dar es Salaam, basi atatozwa 5% tu kama kodi ya gawio lake.
Ndio.
Lakini kama atawekeza kwenye kampuni ambayo haikusajiliwa katika soko la mitaji la Dar es Salaam, basi atatozwa 10% tu. Mfano wa kampuni zilizowekezwa katika soko la mitaji la Dar es Salaam kama Vodacom Tanzania, Simba Cement pamoja na Twiga Cement PLC. Acha niendelee kuwajuza kidogo. Yako makampuni yenye ukazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanayowekeza katika kampuni zetu.
Ndio.
Endapo kampuni hiyo itamiliki 25% au zaidi, itatozwa asilimia Sifuri tu, au kwa maana nyingine itapata msamaha wa kodi.
Kiwango cha mwaka mapato yasiyozidi shilingi 2,250,000 hayatozwi kodi, lakini kuna mafao yanayohusishwa, yani utoaji wa gari. Naongelea hapa kwa wazazi wetu. Kwa upande wa nyumba hapa, kiwango cha chini na kiwango cha juu cha nyumba iliyopo ndicho kitakachozingatiwa. 15% ya mapato ndiyo itakayojumlishwa, na maanisha mwajiriwa kwa mwaka, madai ambayo atadai mwajiri kwa mwaka kutokana na nyumba hiyo. Katika upande wa nyumba, jamani, hapa tunazingatia ukubwa wa injini. Bila shaka sisi ni wanafunzi, hatuendeshi magari, nitakuelewesha. Namaanisha kwamba tuna ujazo wa injini kuanzia kutengeneza hadi miaka 5, zaidi ya miaka 5, isiyozidi cc 1,250,000, ikizidi 100,000 shilingi 25,000, zaidi ya cc 1,000 cc, lakini isiyozidi cc 2,000 ni 500,000, lakini ikizidi shilingi 250,000, na zaidi ya cc 2,000 lakini isiyozidi 3,000 ni 1,000,000, ikizidi 500,000, zaidi ya cc 3,000 150,000, ikizidi ni 750,000. Najua kabla sijamaliza vitu vyote vya kutaka kujuza, nitamkaribisha mwenzangu ili aendelee. Dada Mwajabu, hebu tueleze kuhusu kodi za ziada, ya ajira za ziada.
Ajira ya ziada. Pale mtu anapoajiriwa katika nafasi zaidi ya moja ya ajira, basi nafasi zitakazochaguliwa na mwajiriwa huyo na kuchukuliwa kama sio chanzo cha msingi cha kipato zitaitwa ajira ya ziada. Kuna wajibu wa mwajiri. Mwajiri ana wajibu wa kukokotoa kodi kwa kiwango cha juu katika viwango vinavyotumika kwa watu binafsi, lakini pia ana wajibu wa kuwachunguza waajiriwa wake katika kipindi kisichopungua miezi 6 kama wana ajira za ziada au la. Wajibu wa mwajiriwa. Mwajiriwa ana wajibu wa kutoa taarifa kwa wakati kwa mwajiri mkuu au waajiriwa wengine kwa wakati, lakini pia ana wajibu wa kuchagua miongoni mwa ajira ni ipi itakuwa ajira ya msingi na ni ipi itakuwa ajira ya ziada. Ofisi ya kibalozi, jumuiya ya madola pamoja na ujumbe maalum wa kidiplomasia haziwajibiki kulipa kodi yoyote kwa kuwa zinakinga kisheria haki za kidiplomasia. Lakini iwapo mfanyakazi wa ndani ya nchi atakuwa ameajiriwa katika ofisi hizo na ofisi ikaamua kutotumia mfumo wa kodi ya mshahara, basi mwajiri huyo atapaswa kufanya yafuatayo: kujisajili kama mlipa kodi kwa kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN number, lakini pia kutoa taarifa ya mwisho ya mapato. Bila shaka utakuwa unajiuliza, je, kuna viwango vya kodi wanavyotozwa waajiriwa? Ndiyo, kuna viwango wanavyotozwa waajiriwa sio wakazi. Hii huwa ni kodi ya 30% ambayo ni kodi isiyo ni kodi ya zuio la mwisho. Lakini kuna wakurugenzi wasio wa kudumu ambao kodi hii huwa ni 15% na kodi hii ni kodi ambayo sio ya zuio la mwisho. Je, kuna nyaraka zozote ambazo mwajiri anapaswa kuzitunza? Jibu ni ndio. Mwajiri anapaswa kutunza nyaraka zifuatazo: orodha za walipa ujira pamoja na vocha za mishahara. Lakini pia anapaswa kutunza vitabu vyovyote, kumbukumbu na nyaraka zozote zinazohusiana na kukokotoa au malipo kwa waajiriwa. Vile vile kuna malipo ya jumla. Malipo haya hutolewa kama fidia, bonus na commission ambayo huchukua miezi kadhaa au mwaka mzima.
Asante ndugu afisa. Mbele yako ni afisa Vivian Mwacha kutoka idara ya elimu TRA. Swala kijana, swali zuri kabisa. Nitakueleza kwa kina kabisa ni kwa namna gani TRA tumeboresha na kwa namna gani maboresho haya yanakusaidia ndugu mlipaji kodi. Kama unavyojua hapo kabla kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kati ya mlipaji kodi na kati ya sisi TRA, lakini sisi kama TRA katika kuhakikisha wewe ndugu mlipaji kodi unawasilisha ritani zako na unalipa kodi yako katika njia sahihi, tunachukua hatua tatu tu. Na hatua ya kwanza ndugu mlipaji kodi ni kuhakikisha tunafuatilia kwa kina pale unapolipa kodi, bila kusahau hatua ya pili. Hatua ya pili pamoja sisi TRA kujichanganua zaidi katika kuchakata ritani zako za kodi. Hatua ya tatu ni ya kielektronia, yaani unaweza kuwasilisha ritani zako za kodi kwa njia nyepesi, yaani simu ya mkononi unaweza kuwasilisha ritani zako za kodi. Swali kijana, karibu.
Je, mfumo huo unafanyaje fanyaje kazi?
Barabara, nitakueleza. Mfumo unafanya kazi kwa njia ya kielektronia. Kwanza kabisa, unaichukua simu yako kiganjani, una download tovuti yako www.tra.go.tz, simu na simu. Sasa unapoingia katika tovuti yako, ndugu mlipaji kodi, unahitajika uandike nambari yako ya kodi, yani TIN number. Kama ni kwa mtu binafsi utaandika, lakini kama ni kwa kampuni utaandika nambari ya mtendaji wa kampuni au mkuu wa kampuni. Ni rahisi kabisa, lakini bila
Cha uzalendo, lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, piga vita na kuwafichua wakwepa kodi wanaturudisha nyuma. Tulijenge taifa kwa pamoja, tusonge mbele tusirudi nyuma. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane kuwafichua kwepa kodi wawajibishwe.
Nasimama kumwakilisha kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Yeye ndo alitakiwa alifungue hili shindano, lakini kutokana na majukumu mengine alionayo hakuweza kufika. Kwa akawa ameniomba ni mwakilishe. Mashindano ya klabu za kodi za shule za sekondari tulianzisha kwa lengo moja, kuwajengea vijana wetu uelewa wa kodi, ili wanapokuwa wanakuwa wakiwa wanafahamu umuhimu wa kulipa kodi na madhara ya kutokuwa makini kwenye ulipaji wa kodi kama taifa. Kwa tuliona kwamba ni vizuri sana tukianza na vijana wadogo kuwajengea msingi, watakuwa wakiwa wanafahamu maana ya kodi, umuhimu wa kulipa kodi na kitu gani kitatupata tukizembea kwenye swala la kodi.
Niseme mashindano hayo tumeanza tangu mwaka 2008 na sasa hivi tuko kwenye mwaka wa kama wa 13 hivi. Na tangu tuanze, lengo letu kubwa ilikuwa ni kutumia mbinu hii ya kuelimisha wanafunzi kama njia mojawapo ya kuelimisha Watanzania ili kufahamu masuala ya kodi. Tunafahamu wanafunzi hao bado wako katika shule wanaelimika, lakini wanafunzi hawa wanaishi na wazazi, lakini vile vile wanaishi na jamii. Kwa wanapoelimika wao, tuhakikisha kwamba jamii nayo inaelimika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana unakuta katika shindano hili lina vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha utoaji wa mada zinazohusu kodi mbalimbali. Na lakini kipengele cha pili kinahusu maswali ya papo kwa hapo ili kupima uelewa wao juu ya masuala ya kodi, jinsi walivyofundishwa na walimu wao, lakini pia na maafisa wetu ambao wanalea hizi shule. Lakini kipengele cha tatu cha insha, mashindano katika uandishi wa insha ya kodi, na chenyewe ni kipengele muhimu, lakini chote kinapima uelewa wao na kujenga ufahamu wao kuhusu masuala ya kodi. Lakini kipengele cha mwisho hiki kitahusu masuala mazima ya ukusanyaji wa risiti. Tumewashindanisha shule hizi 50 ambazo zinashindana leo kukusanya risiti. Kwa maana yake ni kwamba katika kufanya hivyo, kila walipotuma kununua kitu au walikuwashirikisha wazazi wao, lazima walidai risiti. Na wanapofanya hivyo wanajenga utamaduni wa kudai risiti au utoaji wa risiti katika biashara. Na hivyo kwa namna moja nyingine jamii inayowazunguka inashirikishwa, lakini pia familia zao zinashirikishwa kwa kikamilifu. Kwa ujumla tuseme tunajenga utamaduni wa ulipaji kodi kwa hiari, lakini vile vile ufahamu wa masuala ya kodi katika umri mdogo, ili hatimaye tuwe na raia wema ambao wanalipa kodi kwa hiari.
Niwapongeze sana TRA katika kulianzisha hili. Kweli kauli ya samaki mkunje angali mbichi hapa linaonekana. Kwa hiyo TRA ongereni sana. Lakini kimsingi tu kilicho kikubwa kwamba TRA wanachokifanya hapa, na sisi watu wa elimu tunaona TRA wanakwenda yani mileage. Nikiwa na maana kwamba wanapomwelimisha huyu mtoto, hii tu si tu kwamba atajibia maswali yake katika topics mbalimbali, isipokuwa huyu sasa atakuwa ndio mwelimishaji mkubwa katika jamii. Sasa baada ya miaka kadhaa, kodi wala watu hawatawindwa kama wawindavyo wanyama kwamba kalipe kodi. Itakuwa kodi sasa ni willing ya mtu kusema nina mali hii inatakiwa ilipiwe kodi, anakwenda mwenyewe kujipeleka na wala hatoficha. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana hawa watoto walichokijenga hapa. Hawa watoto unavyowaona pale, hawa watoto wana college kubwa ya kumwelimisha hata mzazi. Mzazi na jamii, na pale atapona anapotoka katika umri ule, yeye kwanza hatopotoka. Vipo vitabu vya dini mbalimbali vinasema mlee mtoto katika mwenendo mema, kwa maana ataifanya ile na hatoiacha milele. Kwa hiyo na hawa watoto katika maadili mema katika kodi hawataacha haya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na sisi kama elimu tunasema kilichofanyika kwetu sisi ni safi kabisa, kwa sababu sisi kama walimu tuna nyanja kama tatu hivi. Tuna nyanja moja inaitwa cognitive domain, tuna psychomotor domain, tuna affective domain. Hizi zote nyanja tatu Moja ni cognitive, maana yake akili, kiakili utamjenga, lakini psychomotor kutenda atatenda. Hii ya tatu ambayo inamfanya abadili mwelekeo na abadili behavior yake, yani tabia, sasa atakuwa mlipa kodi mzuri. Tunaanzia pale naye ataenda kuwajenga wengine.
Kimsingi Taasisi ya Elimu Tanzania imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na TRA, Mamlaka ya Mapato, na kumekuwa kuna hayo majadiliano ya kuingiza au kuchopeka kwenye mitaala, kwa sababu sisi tunaandika mitaala na vifaa vingine vyote vya kielimu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari mpaka vyuo vya ualimu. Kwa hiyo mitaala yetu yote ina reflect masuala ya uelewa wa mwanafunzi katika masuala ya fedha na kodi, ila bado kuna vipengele ambavyo tunataka vijitanabaishe vyenyewe kwenye mtaala kabisa, kuwe kuna mada kubwa, mada ndogo ambayo itamjengea mwanafunzi umahiri wa ukusanyaji kodi, ulipaji kodi na masuala yote yanayohusiana na uelewa masuala ya kifedha. Kwa hiyo kuna mazungumzo yalianza huko zamani na yanaendelea pia kuhusiana na namna ya kuchopeka sasa hizo mada za fedha na kodi katika mitaala yetu, na yapo maeneo mengi ambayo yameainisha hayo masuala, lakini tunataka sasa tuyalete yawe ni mahiri zinazoonekana ambazo zinapimika kwa mwanafunzi kama ambavyo tumeendelea kuona katika tamasha letu linaloendelea.
Nategemea nitakuwa ni mlipa kodi mzuri kwa sababu hawa TRA wametuletea mashindano shuleni kwa ajili ya kutubusti sisi ili tuje kuwa walipa kodi wazuri, tofauti na wenzetu ambao wao walikuwa wanakosa elimu hii, kwao wakawa wanasuasua katika kulipa kodi, wakaona kwamba wananyanyaswa na serikali. Kwa mimi kwa kutumia elimu hii natumaini kwamba nitakuwa ni mlipa kodi mzuri sababu nina elimu na najua nini kinachofanyika hapa.
Na labda pengine sasa mpaka sasa hivi umeshawezeshwa kupitia hiki kidogo ambacho umewezeshwa na TRA, ni kwa namna gani ambapo wewe unasaidia kuwa balozi mzuri wa TRA?
Mimi kwanza kabisa ninaanza kwa wazazi wangu. Kila siku nakuwa naambia, naelekeza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na kodi, lakini pia kuna yale makaratasi ambayo tunakuwa sisi tunapata tunasoma. Kwa hiyo kama nikikutana hivi na mtu naambia ambaye namjua, naambia wewe ni mfanyabiashara kama tuseme wa kitu fulani hivi, kwa hiyo nakuwa nampa yale makaratasi anakuwa anasoma. Lakini pia vile vile sio kumuhusia kuhusiana na ulipaji wa kodi, kwa sababu hata sisi hatuwezi kwenda shule bila hizo kodi. Ndio zinazotumika kujenga barabara zetu, hospitali kama hivyo.
Kwa majina ninaitwa Imani Christopher Kazinja, ni mwanafunzi kutoka St. Joseph Cathedral High School, ni mwanafunzi wa EGM. Mafunzo haya ya TRA yanatusaidia sisi wanafunzi kwanza kutuweka tuwe tunafahamu umuhimu wa kodi tunazozilipa. Kwa maana gani? Kumekuwa kuna tatizo kubwa na changamoto kubwa ya Watanzania wengi kutokufahamu matumizi ya kodi au hawaelewi kwa nini wanalipa kodi. Lakini kwa sababu tunapewa hii elimu wakati bado tuko shuleni, inatusaidia kwa hata tukimaliza shule tunajua nini umuhimu wa kodi na kwa nini tulipe kodi ya hiari na kodi inayotakiwa.
Na mpaka sasa hivi sasa ni kwa namna gani umekuwa balozi mzuri, kwa sababu tayari umeshakuwa feeded na
Nimeshakuwa balozi wa kulipa kodi kwa sababu nishajua umuhimu wa kodi nikianza na nyumbani kwanza, kwa sababu baba yangu na mama yangu pia wanafanya hizo shughuli ndogo ndogo na nini. Tumekuwa mstari wa mbele kuhimiza katika utoaji wa kodi, lakini pia utoaji wa risiti za TFDA, kwa sababu pale unaangalia na kiwango halisi cha kodi, sio kwamba mimi kama muuzaji nitaibiwa au yule mnunuaji ataibiwa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.